Hii ni movie preview au ni series nzuri kabisa ya Dubu TZ inaitwa Huyu ni Nani, na leo nakuletea preview fupi kabisa. Hiki kipande ni baada ya Mchuchu kuona kwamba huyu mtoto amekuwa kikwazo katika mahusiano yake. Sasa leo aliamua kuingia ndani na mto chumbani kwa Kasongo na kwenda kumnyonga. Sasa ishu sio kumnyonga, yaani kumnyima pumzi. Ishu ni kwamba ataweza, kama unavyoona namna hiyo. Baada ya kumkaba sana huyu Kasongo, cha ajabu ni kwamba kilichotokea, kumbe alikuwa ananyonga miguu badala ya kunyonga kumziba pumzi. Baadaye alikuja kuitwa kwa nyuma, shida nini tena dada? Hii ilimchanganya sana baada ya kuona kumbe nilikuwa na hii imechanganyikiwa au. Wakati anaingia aliona kichwa, ghafla anaona miguu. Bwana huku sasa tunaendelea. Mama huyu hapa, mamake Cheusi bwana, kuna mgeni kaja leo, ameishi miaka mingi sana, mwenye amuita mjumbe. Huyu amekuja kumpa taarifa nani huyu anaitwa Odo kwamba kutakuwa kuna uchaguzi wa uongozi, kwa sababu hawa bwana katika kikundi chao watu wanaongoza kwa miaka miwili. Baada ya miaka miwili then unaachia madaraka. Kwa hiyo Odo akakuwa hajiamini sana kwamba katika uchaguzi huu atakwenda na atashinda, na uchaguzi wao haufanyiki kwa kawaida. Bwana we, huyu Mchuchu alikaa aliwaza sana ile tukio ambalo lilitokea usiku, kwamba mbona nilikuwa nimembana na alikuwa tupatupa miguu kabisa, lakini inakuwaje akatokea nyuma nikaonekana nakaba miguu. Hii ilimshangaza sana, hii ilimshangaza sana bwana. Siku ya uchaguzi ikafika bwana. Watu wakaanza kupiga kura. Odo alikuwepo, huyo ni Cheusi. Cheusi alienda kujaribisha, fimbo ilimkataa. Upigaji wa kura ni kushika hiyo fimbo, ukiweza kuichukua bila kupiga shoti basi umeshinda. Misondo alikuwepo. Misondo naye alikwenda kujaribu bahati yake, kama fimbo pia naye ikamkataa. Misondo. Joa naye alikuwepo. Lakini Joa tayari Kasongo alishampanga, akamwambia kwamba Odo trip hii ashindi. Ila Joa akamwambia Joa, wewe utaweza kunyanyua fimbo na kuwa kiongozi mpya. Cheki Odo alivyosimama kwa madaha na kwa dhiaka kubwa, akijua kwamba yeye leo anakwenda kushinda na kuendeleza uongozi wake kuwa. Lakini cha ajabu ni kwamba wakati anataka kuishika ile fimbo ilimkataa. Hapo ndipo Odo akasema sio kawaida, na hizi ni hujuma. Hizi ni hujuma zimefanyika. Kumbe hujuma hadi kwenye mambo ya uchawi kuna hujuma, nikajua tu kwenye chaguzi zetu huku mtaani. Akasema ni hujuma. Joa alicheka sana, lakini kumbuka kwamba Joa aliahidiwa na Kasongo kwamba yeye atashinda na atachukua ile fimbo kilaini tu bila kutumia nguvu, na hatimaye atakuwa kiongozi kwa miaka miwili. Chaguzi zetu Bongo ingekuwa hivi na ingekuwa raha sana. Rais akaokote kirungu, akishindwa hafai kuwa rais. Joa alicheka sana kwa dharau, alikuwa acheka chini chini, akamwambia kwamba wewe haujui. Alikuwa anamuita Odo ni zombie. Bwana, movie ni kali sana namna hiyo. Story imeandikwa na Dubu TZ. Joa alienda pale mbele kama kawaida, akatoa heshima yake pale. Baada ya kutoa heshima, fimbo yapo mezani, akaiokota kilaini tu, fimbo ikamkubali. Lakini ni kwa nini Odo alishindwa? Odo alishindwa kwa sababu alitumia madaraka yake vibaya, aliongoza watu vibaya, alitumia uongozi kwa manufaa yake binafsi. Ya kama unajua kwamba alimweka Misondo, alimteka Misondo akakaa naye sana ndani kwake akiwa anamlazimisha kumnyonya nguvu zake. Watu walipiga makofi sana kwa kumshangilia, mpaka Cheusi alijikuta amepiga makofi. No. Huyo wewe piga makofi kwa adui yetu. Cheusi anaonekana anamkubali Joa, mamake mwenyewe amkubali sababu Joa alimtibu Cheusi macho alipokuwa ni kipofu. Kumbuka Joa Aliamua kumsaidia Cheusi, hakuwa na bifu yoyote, japo Odo alikataa kumsaidia Misondo kutoka kwenye ule utaira, alichukua kivuli cha Misondo. Baadaye Kasongo anakuja kumsaidia Misondo kurudi katika hali yake. Bwana sasa Mchuchu yeye akaamua kwenda kwa mganga kumuuliza mganga, bwana, swali lilotokea, anaelezea bwana, mimi nilienda nikamkaba na kaba shingo, lakini cha ajabu nashangaa nakuta nakaba miguu. Hii jambo linanishangaza sana, sijajua kwamba hii ni ndoto ama ni kweli. Mganga alichoamua kumwambia, embo nitajie, nipe majina ya huyo mtoto ili niweze kujua jina lake ni nani. Cha ajabu alimtajia Kasongo. Mganga alishtuka sana baada ya kusikia neno Kasongo. Huyu mganga Kasongo anamfahamu. Mganga Kasongo anamjua bwana. Na kitu ambacho kilimshangaza, anasema kumbe Kasongo yupo hai. Hii ina maana kwamba Kasongo na huyu mganga wanajuana. Kivipi? Huko mbele tutakuja kuambiwa na Dubu walikutana wapi na kwa nini mganga na kwa nini Kasongo kwenda kugombea ule uongozi, maana lazima yeye ungemkubali, fimbo ingemkubali, lakini akamwachia Joa. Kwa hiyo akamdanganya pale Mchuchu, wewe nenda, iko sawa, ulikosea tu, ni mawenge, hujawahi kuua, ndio maana ukamkaba miguu badala ya kumkaba shingo. Utakiwa umzibe pumzi. Huku napo bwana Mbalamadi mtu mbadi anapiga makonzi bila idadi. Bwana leo kachukua kile kibuyu chake na kuingia nacho mtaani na kwenda, lengo ni aende kuiba chipsi kuku bwana. Cheki, anaamuru kibuyu kimpitishe kwenye deli la chipsi kuku. Anazoea shap. Kwisha kashachukua na kashajikuta geto namna hiyo, mkononi na nini? Chipsi kuku. Hii ndo tunaitaga chumolete kule mtaani. Mara babake kaingia, hata kuficha hamna haja, ngoja kwanza. Baba kaona chipsi kasema, ndo maana leo nimeshindwa kwenda kununua nyanya, kumbe kulikuwa kuna chipsi zinakuja. Dadeki na nimemisi chipsi kuku ya Mbalamadi, ikabidi asiwe na shida. Unifaza acha tu. Lakini baba alikuwa anaulizaga, umetoa wapi hela kununua chipsi? Huyu alimdanganya Mbalamadi kwamba katika michezo ameshinda ndo akapewa chipsi kuku. Kwa hiyo babake mpaka leo kama mwanae ni mchawi, ni mshirikina, ana mambo ya wizard wizard hivi. Kwa hiyo hapo baba akaona sio mbaya, ngoja nikakae chini mimi nifinye chipsi kuku. Kitambo sana hajapata, na miezi 6 hivi hajawahi kula chipsi kuku. Kwao ni ugali na nyanya kubwa kubwa. Baba akakaa atakula kada kwa mkono tia janawa. Baba naye mjeuri na majibu ya shombo akamwambia, kwani nakulisha au unajilisha? Mbalamadi na babake ni chizi. Sasa Mbalamadi bwana katika kujiuliza, anamwambia babake, we kula tu. Hakuna kitu cha bure duniani. Anaamini siku ya sadaka ikifika mtu wa kumtoa ni babake. Mbalamadi amenuia na amedhamiria kwamba mtu wa kumtoa kafara ni babake mzazi. Mbalamadi atakuwa amechanganyikiwa jamani. Jamani atakuwa amechanganyikiwa. Hizi akili sio zake hizi. Hizi akili sio za bangi. Hizi ni akili za kibuyu hizi. Anamwazia babake kwamba siku akidaiwa sadaka aweze kumtoa baba yake sadaka. Anamwambia kabisa bwana, hakuna cha bure. Wewe kula tu utalipia. Mbalamadi mtu mbadi. Anapiga makozi bila idadi. Siku hizi yuko mtaani. Bwana Mbalamadi alichanganya siku moja. Siku ya leo Mbalamadi alijichanganya bwana. Sasa akataka kwenda kumloga nani? Kasongo. Kaamrisha kibuyu aingie ndani aende leo akampelekee moto Kasongo. Yaani ampelekee makombora. Amtandike kisawasawa. Sasa unaweza kubishana na Kasongo wewe? Mtu umjui. Wewe unaingiaje ndani kimandazi mandazi? Huyo kuingia ndani Kasongo kwani yuko mbali? Anashangaa, mbona hali ya hewa imebadilika hapa? Nitatoka kweli? Kasongo bwana kumbe yupo hapo chooni. Anashangaa, Hamadi Kasongo huyu hapa ametokea na tolo lake. We vipi tena mwanangu, ushakuwa mchawi siku hizi? Bwana, ndio inaishia hapa kwa siku ya leo. Mimi naitwa Daktari Almasi. Usisahau kufollow hizi filamu hii ya Huyu ni Nani, na katika channel ya Dubu TZ. Na hapa nimekupa uchambuzi Mzuri kabisa. Kama bado hujaifuatilia, ifuatilie uweze kuenjoy. Ni movie nzuri sana na ina mashabiki wengi sana wanaifuatilia. Asante sana, asante kwa kunifuatilia. Mimi naitwa Director Almasi. Hii ilikuwa ni episode ya 37. Tukutane kwenye episode ya 38. Ciao. Subscribe, like, comment na kushare.